Mimi nilikuwaga sina ndoto ya kusoma. Yaani kabisa eti ile mimi nikasome nije niajiriwe, sina. Ni ngumu sana mzazi kumruhusu mtoto afanye comedy.
Kabisa.
Mimi nilichagua kusoma film and television art, kutafuta slope. Yaani mimi nilikuwa naangalia kozi ambayo haina hesabu. Yaani masomo ya kukaa nitasoma usiku sijui nini hamna. Nikataka kusoma music, akaniambia nota zitakuwa, nikasema acha.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ndo ikawa hivyo. Maisha ya tuweze sasa kujua hadi safari yako kutokea hapo hadi kufikia chuo.
Mimi nilikuwaga sina ndoto ya kusoma. Yaani kabisa eti ile mimi nikasome nije niajiriwe, sina. Na ni kwa nini siamini katika kuajiriwa? Sipendi kutumwa. Yaani sipendagi tu kupelekeshwa, yani ile kupaziwa sauti, mbona hujafanya kitu fulani, mbona hicho sipendi. Kwa hiyo kuepusha hayo yote, nafikiri tu ni kwa kuwa na talent nyingi. Kwa hiyo hata shule nilikuwa nachukia.
Ulifukuzwa kwa sababu gani?
Magomvi, utundu. Kuna mdada alinifokea, yani kuna mdada alikuwa na date na mwalimu, akataka tuletee wenge. Si wengine hatupendagi shobo. Nikamtia makofi, kaenda kamuita mwalimu, nikamkunja na mwalimu wake.
Ukafukuzwa.
Nikaondoka, sikurudi tena. Basi. Kwa hiyo baadaye nikaja nikarudi sasa, hiyo ndo nikarudi sasa nipo serious shule mwaka.
Na mwalimu alikuwepo?
So hiyo si nishaacha. Hiyo nishaacha.
Ah, ukaenda shule nyingine.
Shule nyingine sasa jirani. Sasa yani
Na wakati huo, wakati unaacha ulikuwa na umri gani?
au 2010 na ngapi? Nimeacha ilikuwa ni 2010 na form 1 tumeanza hii nyingine 2014.
Eh,
Mimi nimeacha 2013, kama sio 13, 12 mwishoni.
la sita kwenda la saba au form 1 mwishoni.
La sita form 1 hiyo mwishoni.
Yeah.
Kwa ndo nikaja nikarudia tena huku, afu nimetoka shule ambayo mimi nilikuwa ni famous. Yaani hizo shule zipo hapa zinatenganishwa na fence, yani ya miti, shule nyingine hii. Government, private. Government nimetoka mimi ni famous. Yaani unajua ile mtu maarufu ambaye hii shule wanakujua. Na wanakujua wewe ni mtundu kwa sababu tulikuwa tunakutana kwenye mechi zumiseta nini. Yaani mimi nilikuwa nafanya vitu ambavyo naona mimi people wana enjoy. Kwa hiyo nilikuwa nafanya comedy pasipo mimi kujijua. Kwa hiyo kile kitu kikajifanya nikawa nafahamika sana. Kwa hiyo huku nimeacha shule, nipo naingia form 2 nikaja, nikarudia kwenye hii shule ya huku naanza form 1. Imagine nilikuwa serious kiasi gani. Yaani kila mtu, umerudia mwanangu, wanangu wote wale ile tag za kule, form 1. Hivyo safi. Kwa hiyo nimesoma kufika hiyo form 2 kama nilivyokuambia, baada ya hizo talent show nini, ndo mwalimu mmoja akakaga kaniambia hivi, dogo una kipaji kikubwa sana cha comedy, lakini hautafika mbali kwa sababu usome utaishia hapa Kigoma. At least ungekuwa unasoma ukaenda advance, utaanza kuona matunda ya talent yako, afu ukienda chuo da utatoboa. Sasa mimi nikashika hiyo point, ukienda chuo basi kasa, kanieleza akaniambia da kule yani platform ni nyingi, watu wanaokuona ni wengi, management nini, afu advance utakutana na watu mbalimbali kutoka mikoa mingine mingine, watakuongezea vitu.
Da.
Kasema poa, nikainoti hiyo. Tukaenda tukaenda mdogo mdogo, tumefika form 4. Tulifanyaga moko nadhani kama sio pre-moko. Nilifeligi huo mtihani. Yule mwalimu akaniambia, msanii utoboi dogo. Ulikuwa ni mwezi mmoja kukaribia NECTA. Nikamwambia hivi teacher, nitawashangaza. Mimi kwaga navaa modo, nilikuwa na nini, nikashonaga suruali kubwa. Yaani nikatoa zile kwalo zote za walimu, zote ambazo unajua wewe. Mwezi mmoja kuelekea NECTA nikanunuaga counter book quiz kwa 4. Nikaenda kwanza kwa mwalimu wa hesabu, nilikuwa nasoma hadi masomo 7. Kwa sababu nilikuwa najua nina F ya hesabu na ya English. Nikasema hapa naondoa hizi F kwanza. Nikamfuata mwalimu wa hesabu, nikafika nikamwambia mwalimu, kwenye huu mwezi mmoja uliobaki na uwezekano nisipate F. Akaniambia unaweza kupata B. Nikamwambia poa, ina noma. Nataka tufanye timetable nisome kuondoa tu F. Akasema poa, ushafaulu. Akanipangia timetable ya saa 4. Nikamfuata mwalimu wa English. Na hivyo hivyo. Kwa mimi kazi yangu nikawa na yale madaftari. Moja ni maswa, yani si matatu, huku na huku. Huku labda English, huku Kiswahili, huku history, huku geography, huku mathematics, huku somo lingine. Kazi yangu mimi ni kufanya maswali usiku nyumbani, kukusanya kwa walimu, wananisaishia. Narudi after chukua na limido ile ya mchana nasoma na hivyo.
Kwa mwezi mmoja nikapata tu division yangu moja nzuri iliyonifanya kwenda advance sasa. Kwa sababu nakumbuka nipataga C zote. Yaani mpaka walimu wenyewe wakanitaga nikawashauri wa form 4 nimesoma somaje. So baada ya hapo ndo nikaenda tena advance kule nilipofika nikaanza nikawa MC. Kwa kuwa sasa nilikuwa na element za comedy, nikajikuta na kuwa MC. Yani ile shule kwa una utaratibu wa kuwa na MC mwanafunzi, alikuwa ni mwalimu. Nikafanya UKWATA. Ile UKWATA nilofanya ilikuwepo mwalimu si wa nini nini ambaye anahusika na masuala ya gradu. Akaenda akamwambia headmaster kuna dogo ana talent. Kwa sababu nilikuwa nafanya vyote, mimi ninachanganya. By that time nilikuwa naangalia stand up comedy za Kenya, kwa hiyo nachanganya vichekesho vya Kenya na vya wapi, inakuwa hivi. Alafu mimi napenda vibe. Kwa hiyo nikawa nazipeleka hivi, watu wana enjoy, wanafanya nini? UKWATA nikaanza wima, kasfeta, sijui ni ambazo sikufanya ni tamsia za Waislamu. Kwa hiyo nimepiga hivi, ikatokea sherehe hizi za form 4. Si shule tulikuwa na form 4 na form 6, yani O level na advance. Ni kwa mara ya kwanza mimi nikawa MC. Nikafanya ile sherehe mpaka headmaster mwenyewe akasema safi, akanipongezaga, akanipaga na zawadi. Tokea hapo nikawa MC wa shule. Shule yetu ilikuwa haina fence. Kwa hiyo tulikuwa tukifanya sherehe wana kijiji wengi wanakuja kuangalia. Wakanipenda, nikawa MC wa kijiji. Umeona? Kwa hiyo nimefanya hizo. Ikatokea kuna hizi zinakuaga wa Kristo tunafanya Easter Conference. Sisi kule wa Roma waga tunafanya ya kijimbo. Yaani wilaya tofauti tofauti mnakutanika sehemu moja. Inaongoza watu. Mimi nikawa MC wa jimbo. Umeona? Kwa hizo zimeenda, baadaye ndio wanafunzi wenzangu sasa tukoga na TV. Ikawa imeanza Cheka Tu 2018 waliotoka da ndo wakaja wakaniambia oya da kuna unyama hivi unavyofanya kule zipo mwanangu afuta anaingiza hela, kuna mwenzako naye ni form 6 Jolly Master anapiga mwana wana wakaanza kunijaza utafika da utaperform na Jolly Master kwani shilingi ngapi? Oya mimi na appreciate sana support nilikuwa naipata kwa wanangu wa advance, kwa sababu TV ya shule watu wakubaliane kwamba huu muda tuache kuangalia mpira, tuache kuangalia, ni muda wa stand up comedy tuangalie jamani. Kuna mwanetu naye ajifunze.
Yani support kubwa sana sana.
Oya mimi nilikuwa na enjoy sana. Japokuwa mimi nilikuwa na influence kubwa kumotivate kununua vile vitu, ila watu wenyewe kulizia kwamba uangalie.
Kuacha mpira.
Wana walikuwa wanafanya hivyo kwa wana ndoto yao ikawa ni kuniona mimi nafika da na perform Cheka Tu.
Wow.
Kwa hiyo ile ikanipa nguvu.
Sana.
Jogi nikawa siwezi, naweza history na Kiswahili. Nikasema nasoma masomo mawili na da nitafika. Nikakomaa, Mungu akasaidia. Nikapiga katuka 10, nikaomba, niliomba viwili, Dodoma na UD. Wakinikataa basi. Basi wakanianza Dodoma nikakatalia, akakubali UD, nikasema mimi naenda Dar. Mimi da nilikuja sio kusoma. Da nilikuja kwa ajili ya kuja kufanya comedy. Kwa chuo ikawa ni tiketi yangu ya kupata hela ya kula na pakulala. Basi kwa kama hivi tumemalizana na boom, mimi nishamaliza. So from there ndo tumepambana pambana, nimefika da, maisha ndo kama hivi tunaendelea. Na kweli baada ya kufika da nikaona, yani nikakumbuka kile mwalimu alichoniambia, ukifika da kule ndo duniani. So platform nimezikuta, wale watu wote ambao nilikuwa naona kwenye TV nimewaona, na wengine wameshakuwa mashabiki zangu, wengine tumefanya nao kazi. Sasa hivi na uwezo wa kula na pakula, na uwezo wa kusema kwamba sipati hela yoyote ila comedy itanilisha. Comedy itanivisha, itanitoa sehemu moja itanipeleka nyingine. Yeah.
Yeah, ulikuja Dar. Kwanza hongera sana.
Asante.
Unajua umefanya kitu ambacho yani kwanza hongera na hongera nyingi sana ziwaendee marafiki zako ambao ulikuwepo nao kuanzia form 6, the way waliweka ile imani na ni namna gani ambavyo upendo una nguvu sana. Yani the way walikuwa na upendo na wewe na wakatamani. Unajua kuacha kutizama, sijui ilikuwa ni mix shule.
Ni boys tu, afu boys ni watata.
Boys tu. Boys waache kutizama mpira, wazime TV, waseme sasa hivi tunaangalia stand up comedy. Na yani ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hongera sana kwao, lakini hongera kwa wewe kwa kukua kukata tamaa. And the moment ambao umekuja mpaka sasa hivi ulivyoielezea tunaona it's very simple. It is possible. Lakini natamani kujua upande wa pili ambao wa changamoto wakati unaanza kustruggle na nini na kadhalika. Je, kuna changamoto gani ambazo ulikutana nazo zikasema ya
Kwa wapi sasa?
kwa katika struggle za kuelekea stand up comedy?
Kuja kufikia stand up comedy.
Yeah, hadi kufikia the sasa hivi tunamjua Ndutu mmoja.
Struggle ya kwanza au kitu cha kwanza ambacho kwangu mimi nilikiona ni kigumu. Ujue Da ni mji wa watu na unakutana na watu tofauti tofauti.
Yeah.
So Kumwaminisha mtu tu kwanza mimi naweza ni kazi. Kwa sababu moment ambayo unatoka kwa wana unasema kwamba najua, na wewe unajiona unajua, na wana wanakuambia wewe unawashusha watu.
Na wana wamekwambia unajua na tunataka
Siku ya kwanza mimi nimefika Cheka Tu rehearsal, sikuchekesha. Yaani niliogopa kuperform kwa sababu kwanza nilikuwa najua Cheka Tu ni wachache. Nafika pale nakuta wapo watu zaidi ya 100. Yaani nje ya wale tunaonaga tu 6, 7, 8, kuna watu tena 80 nao hapo huko wanasubiri ile stage. Umeona?
ambao na wao wanasubiri kwenda kuchekesha.
Hawajapata tu nafasi. Alafu sasa labda unaweza kusema hawa hawajui, ngoja niwaoneshe. Wakiingia wanakiwasha, yani ile oya, mimi sijui. Umeona? Changamoto ya pili ni kumaintain comedy na shule. Kwangu mimi hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa stand up comedy unasoma, yani sio kitu utakurupuka, ukae usome kwa sababu ni technique ya kwamba ni huyu mtu ana hasira, niongee nini acheke. Umeona? Changamoto kubwa sasa kuaminika. Hakuna mtu anayekuamini kirahisi ukishasema wewe ni comedian, especially kwenye hizi baby baby nini. Unaweza kujikuta unakuwa ufasingo. Umeona? Lakini pia changamoto
Kwa hiyo umewahi kukutana na changamoto kabisa kuhusiana kwenye mahusiano na mtu hakukuamini kabisa?
yeah.
Hebu tuelezee ilikuwaje?
Mbona ni wengi tu, like unajua kuna ile moment wewe ni mchekeshaji. Mimi naweza nikasema sasa hivi ndo najua people wanajua chochote nitakachofanya nipo serious. Lakini before kuna moment mimi naweza nikawa najua hapa na joke. Kwa hiyo najua na naye mtania anajua mimi na kuna wakati mimi naona nipo serious.
Na joke.
Kipindi kile nilikuwa najua huu muda nikiwa serious na huyu anajua nipo.
Serious.
Tofauti ni kwamba mimi nikiwa serious na nikiwa na joke, yeye anajua bado na joke.
Yeye anajua bado una joke.
Kwa hiyo unaweza umemwelewa dada kabisa, ukajipanga na zile swaga zako za chini ya begi. Unaona nafika pale wapi? Vipi safi mzima mzima. Mimi mwanangu nimekupenda nini na nini. Ewe nayo vituko vyako vipi? Acha sasa ile mimi nanikata, yaani unaona? Amna, nipo serious. Ah bwana yani hivyo. Kwa hiyo unakuta hivyo, unakuwa tu mpole, unakuwa mpole, unakuwa mpole hivyo ndio.
Sasa kuna hiyo changamoto, na je, unaweza ukatuelezea ilikuwaje hadi kwa huyu hapa akaona uko serious, akaona haujoke, ambaye yupo sasa hivi?
Nani? Wewe unajuaje kama yupo?
Kwa sababu umesema ni changamoto ambayo uliipitia, unajua ile maana kwa sasa hivi haipo, au hadi sasa hivi bado unakutana nazo? Sema tujue labda mpaka sasa hivi zipo.
Sema sasa hivi kidogo ni tofauti. Ujue wadada wengi wanapenda mtu ambaye anaonekana. Yaani nje ya yote. Na hicho ndo kitu pekee ambacho kinakufanya mtu ukiwa comedian mchanga usiaminike. Ni ngumu sana mzazi kumruhusu mtoto afanye comedy kama ilivyokuwa kwangu.
Kabisa. Ni kweli.
Yaani mimi kusomea tu sanaa. Japokuwa mimi nilichagua kusoma film and television art, kutafuta slope. Yaani mimi nilikuwa naangalia kozi ambayo haina hesabu. Yaani masaa ya kukaa nitasoma usiku sijui nini hamna. Kwa hiyo nikawa nauliza wana wewe kozi gani huko ambayo mtu usome, akaniambia wewe dogo njoo. Kuna sanaa. Nikataka kusoma music, akaniambia nota zitakuwa, nikasema acha. Filamu kushoot, nikasema filamu kushoot na mimi sitakuwa na shoot.
Sitakuwa mwigizaji.
Tapata kitu. Kumtoa mama knowledge, mama alikuwa anataka mimi nikasomee ualimu. Kumwaminisha kwamba mimi nikawa muigizaji, nikafanya na comedy nikakubali ni ngumu. Kwa sababu gani? Wakati wewe unamwambia vitu future, yani unamwambia vitu ambavyo vipo kwenye mawazo yako, huwezi ukamshikia ukamuonesha hichi hapa nitapata hela hivi. Ni ngumu. Tofauti na Diamond akimwambia mama yake nataka nikafanye collab na Chris Brown, atamkubalia kwa sababu si anaona ana mafanikio.
Ni mafanikio yake yanaonekana.
Ehe. Sasa hivi mimi mama kamruhusu mdogo wangu kusomea music kwa sababu mimi ameniona na trend na tafuta hela.
Yeah.
Ameniona perform Cheka Tu, ameniona kwenye TV. Kwa anaona kumbe na wanangu wanaweza. Dogo kaacha alikuwa anasoma ualimu, kaacha mwaka wa pili kaja kusoma muziki Tasuba.
Suba.
Na mama kamkubalia na yupo radhi. Kwa sababu mimi ile nilikuwa na madem ni hivyo hivyo. Wakati pale nafanya zile clip walikuwa wanasema najizalilisha first year. Unamtumia mtu kitu status ni support, niwekee status, mimi siposti upumbavu. Serious, na mtu amekujibu na bando lake utamfanya, unamwambia tu asante. Lakini nimekuja nimefanya tafuta hela. Wenyewe ndo alikuwa na screenshot. Mama yangu amekuposti, anakutumia.
Mjomba wangu amekuposti, naambia tunasoma wote, anakataa, anakutumia. Wana appreciate. Baada ya hapo wanachofanya wanataka kukuweka karibu kwa prestige, yani kwamba mimi ndo nipo na mtu. Kwa hata nikienda nikimfuata demu kwamba kwa kutania na kutaka wewe.
Saizi hata una utani. Yeah.
Kwa sababu anaona ni mtu fulani.
Hata una utani. Lakini wakati unachekesha anakwambia acha utani.
Lakini umeona? Kwa hiyo haikuwa na ugumu japokuwa nimepitia ugumu. Kwa sababu mimi pia sio mtu najua weakness yangu ipo wapi. Na mtu nitakaye kuwa naye atapendea nini kwangu. Kwa ili nimpate mtu ambaye namtaka mimi, natakiwa nimtafute mtu ambaye akiniona mimi hamuoni huyo NDUTTU mmoja huyo.
Huyu ambaye anaonekana na watu wengine kwamba ni mchekeshaji, ni nani.
Anamuona mtu wa kawaida ambaye anaweza oya wewe, stop comedy zako hapa, fanya kitu fulani.
Yeah.
Kumpata sasa huyo hivyo ni mtu unamkuta na misingi ya kumtoa ile misingi yake kumuingizia comedy zako
Na hata wakati unamwambia aone kwamba upo ndani ya misingi yako.
ndio ilikuwa mtihani. Kwa hiyo tumebembelezana bembelezana actually.
Na nani?
Na nani tena? Kwa tunazungumzia nini?
Ehe, mmebembelezana. Tunaweza tukamjua?
Hapana.
Lakini mmebembeleza. Na je, unahisi alikubali kulingana na the way ulivyokuwa kwamba wewe ni umeanza kupata mafanikio, umekuwa star. Unahisi kuna kwa namna moja au nyingine, moja wapo ya sababu ya kumfanya yeye akukubali wewe ni hiyo?
Sio. Haiwezi kuwa, kwa sababu ingekuwa ni hiyo isingekuwa ngumu. Alafu mimi nilivyoenda kwake nilienda nje ya huko. Yaani mimi na slogan moja, mimi napomfuata mwanamke kama nimempenda, kama mimi ni NDUTTU wa 80% wakati namtongoza mimi naenda 40%. Yaani mimi naenda below vile ambavyo yeye alitarajia mimi niende. Alafu huaga nimenyooka hivi. Na nakwambia kitu ambacho siwezi kufanya. Mimi kile kitu ambacho najua wewe unakitaka, mimi ndo nakwambia kabisa mapema.
Siwezi kufanya.
Mimi bwana sina hela. Nakupenda ndio, ila sina chochote ninachoweza kusaidia. Wote tutategemea wazazi. Na umaarufu wao tutakuwa kwenye relation. Kabla hujakubali lazima ujue. Mimi kazi zangu ni hivi, wewe kazi zako ni hivi, hatutaingiliana. Haitatokea siku hata, yani kuna mazingira ambayo kila mmoja anajiwekea. Kama vile ambavyo mtu anaendaga anajipaisha, kwetu sisi tuna Vogue, tuna nini, tuna nini, unajua mimi sili ugali.
Yeah.
Mimi nakuonesha sasa maisha yangu.
Tafuta So ulienda real. Una feel, unahisi kuwa accepted around you the way you are, mbali na NDUTTU mmoja. Na unalionaje hilo?
Nzuri, ujue kila mtu ana haki ya kupendwa na ukipendwa. Kuna hichi kitu mimi niliwahi kusema kwamba ujue kuna raha kwenye kupenda. Yaani the moment ambao wewe mwenyewe una feel umependa, mimi kwangu huwaga naona ndo raha kubwa kuliko kupendwa.
Yeah.
Kwa sababu ukipenda unakuwa free kumfanyia kitu chochote yule unayempenda na pasipo kukuumiza, kuliko kupendwa. Mimi nikijua mtu ananipenda na kuwaga sipo huru. Na kuwa na ile nitamdisappoint. Nikifanya hivi sijui atajisikiaje, nikifanya hivi sijui atajisikia. Kwa sababu gani? Najua ananipenda na mimi sitaki nimuoneshe kwamba amempenda mtu ambaye siye, kwa kuwa nimeshamkubalia. Ila mimi nikipenda,
Yaani
nimeamua kukuposti na kuposti. Nimeamua sijui kukuandikia shairi, nimeamua kukuchekesha na kuchekesha, nimeamua kufanya comedy na wewe, tunafanya tujisnap, tunajisnap.
unaona?
Hi?
Yaani unavyoongea hivyo, unajua mtu akikuangalia anaweza akahisi hujawahi kutendwa, hujawahi kuachwa, hujawahi kabisa. Yaani hivyo vitu unaonekana hujawahi kupitia, yaani wewe unajua kupenda na kupenda na ukapenda.
Moja kati ya watu ambao wameumizwa kwenye mapenzi sana ni mimi. Mimi nimeshawahi kukaa karibia miaka 3. Kwanza mimi mapenzi nimeanza sasa hivi. Nilikuwaga nimeshaacha. Yaani mimi mtu ulikuwa ukitaka ugombane na mimi, leta issue za mapenzi sijui eti hey, mapenzi.
We.
In short, ukipenda penda, ukipendwa linda upendo wa mtu anayekupenda na heshima yake. Basi mapenzi yanaumiza sana. Mimi kuna mdada niliwahi kumpenda kwa majaribio. Unajua kuna yule mtu unamuona kama tunaweza tukaendana. Mapenzi yanaga majaribio. Yaani unaposema ngoja hebu nione tutaendana.
Yeah.
Pap, tukaingia kwenye relation. Kwanza nikaambiwa isiwe public. Ndio maana mimi sipendi mapenzi ambayo sio public.
Iwe siri, mapenzi ya siri ndio yanadumu nini? Unyama. Mimi nikipenda
Unyama.
unyama. Tumeenda, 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 tumeenda.
Uzuri mwingi.
Huyu amependea nini kwangu? Nikaanza kukitafuta hicho kitu. Kwenye kutest test nikakipata. Pa!
Unaweza kutuambia?
Asi pesa.
Ehe.
Nikasema hebu ngoja nikose pesa kama wiki mbili. Mimi nikikwambia niigize sina pesa nitakuwa sina.
Kwa sababu ni mwigizaji mzuri.
Baby na shida fulani ya maana ambayo unajua hii lazima ila itoke. Sina. Nikamwambia saizi yani hapa unavyonitumia hivi ndo na print kutoka Shikatu Makumbusho, na print kwa mguu, sijala tokea asubuhi. Nipo naenda Mabibo hosteli. Nikale niliweka bili. Upo serious?
Anataka apate uhakika kabisa kwamba hauna.
Nikamtafuta mwanangu Makumbusho. Wewe upo wapi Makumbusho? Tumie nani location, akanitumia nika forward.
Copy na kupaste.
Alafu nikaifuta. Ah, basi haina haja hata mimi najua tumeenda tumeenda.
Wiki hapa.
Tumeenda tumeenda, mambo yakawa tu fresh. Sasa nikaanza kuona tu hapa sio. Lakini mimi nimempenda.
Ukaanza kuona hapa sio, ulionaje?
Vumilia.
Yaani
Kuna ile unajua kuna direction ukianza kwenda unaanza kuona huyu mbona kama simuelewi. Mara piga simu, mara nimeenda nyumbani, mara nakuja, mara nipo huku, yani mambo. Nikasema poa, nikaanza kuchukua vilago vyangu moyoni, unavifunga. Lakini mwisho wa siku mimi na wanangu, yani mimi ninapoishi wanangu, mimi napenda sana wana. Kwa hiyo kuna wakati wanangu tu tunaenda, wanaweza kazunguka. Wakikosa pakula wanakuja home. Hata kama sipo, mimi nilikuwaga sina kufuli kipindi fulani. Kama mwaka mzima dami na sina kufuli.
na hakuibiwa.
Hamna naiba, kwa nini uibe? Yaani unaniibiaje mimi mtoto wa Kigoma? Kwa sasa kuna siku wanangu kama saa 7 hivi wamekuja kupika home. Mimi nilikuwa nishakula, nikamwambia jiko hilo hapo. Sheria yangu mimi ukija na njaa, ubebi tu chakula, utakula ukishiba. Pika kama mida saa 7, saa 6:30, songa ugali, songa ugali. Mbona akapigiwa simu na dem pa anasonga. Sasa wana tuna mtindo wa kuvimbiana ile, akaweka loud speaker. Ta! Vipi baby, safi? Si demu wangu. Yaani oh, huyu si demu wangu. Nikakausha.
Ukusema?
Sasa unasema ili iweje? Nikakausha.
Hey.
Kapiga story, kapiga story, piga story. Sasa akamuuliza upo wapi? Akajibu nipo kwa Ndutu. Demu akashtuka. Kwa Ndutu? Eh. Ndutu ni rafiki yako?
Unamsikia?
Si loud speaker? Eh.
Unamsikia kabisa anavyosema.
Upo naye karibu? Jamaa akasema a a. Ah ah. Akatoa loud speaker jamaa akashtuka eh. Kwani vipi? Akasema kuna kitu tunidhani sijui aliongea nini. Jamaa kata simu akasonga ugali. Akati anasonga akamwambia huyo mtu fulani.
Na jamani rafiki yako.
Rafiki yangu hivi, si maana anasonga ugali kwangu saa 6 usiku.
Yeah.
Sio rafiki yangu unakuja hivi. Hivi anajua hivi.
Na mnasoma wote pamoja.
Hapana, si hilo swali sijibu. Yeah, of course tunasonga naye. Nikamwambia huyo mtu fulani. Hamna bana. Nikamwambia hivi, huyo ni mtu fulani anaishi naye kwa mwanafunzi. Anaishi hosteli fulani, yupo block fulani, room fulani.
Room number fulani. Wow, wow, wow.
Nikamwambia unapiga? Ndo tumeanza anza eh. Nikamwambia mimi nishapiga.
Wakati unaisema hiyo, ulisema ukiwa na furaha au ulisema kama na makasiriko fulani hivi?
Unakasirika nini? Unaumia moyoni. Yaani mapenzi yanauma. Unaumia moyoni ila ndo isha happen. Man talk. Nikamwambia fresh. Kwa ikaenda hivyo nini?
Baada ya hapo tueleze vizuri. Hiyo ndio.
Kumbea.
Usiruke.
So nikamwambia hivi na hivi, nikasema sema sio kesi, sio wenyewe hatukuambiana, you know, hivyo. Kwa mimi nikawa nishajua, na kwa kuwa nilikuwa nishaanza kuona dalili tena hizo, niliumia of course kwa sababu nilikuwa nimekaa muda mrefu bila kuwa kwenye mahusiano. Alafu nikasema ngoja nijaribu tena. Watu ni tofauti. Na bahati mbaya mimi sijuagi kujizuia. Mimi nikikupenda ni pu pa moyo huo. Kwa hivyo nakumbuka hiyo siku sikulala. Yaani unajua ile unakaa hivi. Siwazi.
Lakini unawaza.
Yaani umesema tu ile siwazi.
Lakini why?
Hiyo ndo yenyewe.
Oa nimekaa hivi. Kumtafuta siwezi, naona huu ni ujinga. Kwa nini mtafute na muulizaji? Akanipigia simu. Vipi? Safi, mzima mzima. Kabisa? Kuna issue yoyote unataka uniambie? Hamna, mimi sina issue. Si upo home? Kwa sababu aliniambia ipo home. Fresh. Hivi unanipenda kweli? Nikamwambia mimi nakupenda. Hauna mtu mwingine? Sasa mimi nishajua, nikasema hapa nakomaa. Mimi sina mwingine zaidi yako. Ni wewe tu. Umeona? Sawa. Poa poa, akakata simu. Nikachili. Najua, yani najua akampigia na mshikaji wakaongea labda sio akapangaje nini, mimi sielewi. Mimi sielewi. Baadaye akanipigia simu tena. Yaani sasa hapo akinipigia na hasira, stress, machozi hapo hapa. Unajihold ile mwanaume asili ile mapenzi. Why? Akapiga simu.
Asante kwa kufuatilia story ya Ndutu Mmoja. Bado hatujamaliza, tunaendelea. Ili kuweza kuendelea, tafadhali bonyeza episode inayofuatia ili kuweza kusikia na kujua zaidi zaidi sana mambo mazuri yapo katika story ya Ndutu Mmoja.